Nani mwenzangu?
Nimeachiwa, lakini sasa ni zamu yako. Unataka kujua nimeingiaje?
Ndio, kwa sababu hii ni nyumba yangu na milango yote ilikuwa imeshafungwa. Umewezaje kuingia humu ndani?
Milango? Watu wengi wanaamini sana milango, lakini milango haimzuii mtu ambaye ana nia kuingia ndani.
Unataka nini kwangu? Kwa sababu mimi na wewe tulishamalizana kwa amani.
Nimekuja tuzungumze.
Tuzungumze nini tena?
Kuhusu kunipeleka polisi.
Nisikilize. Unakuja ndani kwa mtu kama mzimu, alafu unasema unataka tuzungumze. Kama ulikuwa unataka mazungumzo, kwa nini ukuja mchana tuzungumze?
Naitwa Mpalianda, Jeshi Kasoro Gwanda. Mimi sina kundi wala genge. Unaponipiga shavu la kushoto, sikugeuzi shavu la kulia.
Naomba uondoke humu ndani kwangu.
Unajua kila mmoja ana namna yake ya kufa. Naweza kutumia bastola. Ila kifo kizuri na cha maumivu kwako ni hiki hapa. Unaitwa Ima eh?
Una. Tulia. Umefikaje hapa?
Ima, tuliza jazba kwanza.
Dishan yuko wapi?
Hayupo.
Hayupo, ameenda wapi?
Sijui. Ima, tusipokuwa makini hapa tutakufa wote.
Sasa tufanyaje sasa? Tutoke tukamkabili au?
Hapana. Ana bastola yule. Hapa tuongee tujifanye tuko wengi.
Sawa. Leta tindikali hiyo. Ah, kwa nini tusitumie panga? Ah, panga la nini sasa? Eh?
Ah, hapana, hapana. Leta kisu, leta kisu.
Sikia. Vuta bastola. Au ngoja sikia. Vuta hapo, kuna tindikali hapo. Sogea hapo. Vuta bastola. Vuta bastola.
Ah,
Huyu tumtokee wengi, tumtokee tukavamie. Twendeni wote saba. Oya, twende fungua mlango basi, mbona unalemba? Ah, jamani tusitoke, twende wote mwana. Jamani, Oya, twendeni, twendeni.
Tumtokeni wote saba hapa. Twende pamoja.
Oya, bebe tindikali.
Oya, chukua hilo, chukua tindikali, chukua tindikali.
Twende. Oya, fungua mlango basi, mbona unalemba?
Karibu chai mume wangu. Kwani bado una mawazo?
Mawazo gani?
Sikuhusu kuumwa kwangu. Najua uko sawa. Natoka nimepata matatizo umekuwa mtu mwingine.
Bado natafakari kwa kina. Ni maadui ya kiwango gani ambao tuko nao? Sababu tunaweza kuwachukulia kwa wepesi, kumbe wako serious na hili jambo. Unajua lengo lao lilikuwa ni mimi na wewe, ingawa tumempoteza mtoto. Natumaini hata wewe hauko sawa pia.
Kwani bado unaamini ni Dishani?
Sijui. Na sababu tu za kumshuku, lakini sina uhakika.
Sasa unafanya nini?
Kila aliyegusa udhaifu wangu hayuko salama. Unaujua udhaifu wangu?
Hapana.
Ni wewe mke wangu.
Ha? Sitaki uanze vita na mtu kwa sababu tu una asili ya kuniona mimi nikiugua.
Na mimi siwezi kukaa na kuvumilia kumwona mtu anataka kuniua kupitia wewe. Ila usijali, nitakuwa makini.
Natumaini itakuwa hivyo. Na biashara zako zinaendeleaje?
Zinaenda salama tu.
Nataka nije nione ofisi yenu siku moja.
Utakuja kuziona ofisi zetu na ofisi yako utaiona. Mimi natoka.
Huyu ni mamangu, ni huyu.
Ah, kumbe huyu ndo mama yako eh?
Ndiyo, yeye hapo unavyoona nimetokea ndani. Ametoka muda kidogo ndio niko naenda kumtafuta hivi. Hivi kwa mnacheza muda wote huo jamani?
Ah, habari yako mama?
Salama, karibu.
Asante. Ah, nilikuwa napita pita hapo dukani nikamkuta huyu bibi ameanguka pale analialia. Sasa ndio nikaona ni mokote na usijali, nimemnunulia pipi tu kidogo Sasa ndo ameniambia hapa ndo nyumbani kwao.
Shida ya Debora ni mtundu sana.
Umesikia eh? Unajua ukikua wewe utakuwa mzuri sana. Nitakuja kukuoa. Umesikia? Ukikua utakuwa binti mzuri sana.
Utanipenda sana. Sasa mbona meli yetu inazama?
Karembo kangu jamani.
Bye.
Ombe bye yako. Karibu tena.
Haya.
Ah, asante. Maisha yalikuwa rahisi sana zamani. Lakini sasa hivi kila mtu na majeraha yake.
Si ulisema utanipenda sana. Sasa mbona meli yetu inazama?
Kunywa chai kidogo.
Sina hamu ya kula.
Jitahidi, tangia jana hujala ujue.
Mtoto wangu amechukuliwa na baba yake.
Najua.
Najilaumu sana.
Usijilaumu shoga yangu. Mtoto kafanya maamuzi akiwa na maumivu, haimaanishi kuwa hakupendi. Utafanya nini sasa? Ni kumshukuru tu Mungu.
Leo naenda mahakamani.
Unataka kufungua kesi ya madai?
Nataka mahakama ichukue maamuzi kwa haki. Sitaki Zuberi amchukue mwanangu kwa kunigeuza mimi kama mama mbaya. Na pia ananifanya mimi kama mama ambaye sijafanya kitu chochote kwenye maisha ya mwanangu.
Upo tayari kwa hiyo vita?
Mimi ni mama yake.
Sawa. Ila usiende kwa hasira, nenda kwa akili. Kila kitu kitakuwa sawa, shoga yangu.
Si ulisema utanipenda sana. Sasa mbona meli yetu yazama?
Kwanza imekuwaje? Mchana nimekufukuza, usiku nakukuta kwenye chumba cha Dishani.
Alinipa taarifa kuna mtu alikuwa amevamia.
Kwa hiyo ukaingia mpaka chumbani kwake?
Kiukweli sikujua kama ni yule jamaa. Nikaja kichwa kichwa hapa, nikamkuta jamaa ameshika bastola. Amemweka Dishani kwenye buti la gari. Ndio nilipoamua kutafuta sehemu ya kujificha na kutafuta cha kufanya. Lakini baadaye ndo akakata umeme ili kuwavuta watu waliokuwa ndani waje sebuleni. Ndo ulipoenda.
Kwa hiyo kwa 100% Dishani ametekwa na huyu jamaa.
Ndio.
Sawa, ngoja nipige simu polisi.
Hapana. Mimi naona polisi sio njia nzuri. Kwa sababu haya mambo unapozidi kuyachokonoa ndio wanazidi kupamba moto.
Sasa unafikiri tutafanyaje? Lazima akutane na mkono wa sheria.
Kwani mwanzo ni nani alikusaidia kukutoa mikononi mwake?
Ni Chado.
Basi ungemwambia Chado akukutanishe naye mwamalize. Mimi nina uhakika ukikutana naye yule hana nia njema na wewe.
Chado hapana. Labda ba mdogo.
Sawa. Basi fanya kabla Dishani hakijamkuta kitu kibaya.
Halo.
Ba mdogo, shikamoo.
Ba mdogo, tuna matatizo. Dishani ametekwa na yule jamaa ambaye nilikuwa namdai milioni 15.
Mko wapi?
Tuko nyumbani ba mdogo.
Sasa ni hivi, mpigie Chado.
Chado tena baba?
Ndio.
Sasa hapa Chado anakujaje? Na simu inakatwaje?
Oyo Mrambesh.
Oi, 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 oi.
Yeah, vipi babu?
Oi, kama kawa.
Kama kawa. Ududu baba.
Kama kawaida.
Yeah, anakubali mwanetu.
Niambie.
Poa mwanangu. Oya Mrambeshe. Bwana vipi mwanangu? Mbona sikuelewi? Eh? Mbona mimi napiga simu zangu alafu uokoti? Vipi mwanangu? Au bado una jealous na Mnyamwezi?
Hapana, mambo ni mengi tu. Na ndio maana umeona hata mzigo sijachukua.
Sawa. Sawa mwanangu. Siza nikuulize kitu kimoja. Hivi Mamkali yuko wapi aisee? Eh? Maana wiki nzima mimi nampigia simu apokei. Alafu kama hata nitatumia namba nyingine kumpigia, akisikia kwamba nikakijua ni mimi, anakata simu. Vipi?
Sometime moja sijui chochote kinachoendelea juu ya Mamkali.
Oh, Mlambeshi. Naomba unifanyie favor moja ndugu yangu, sawa? Naomba unipeleke kwake.
Kusema kweli mimi nimewachoka. Hivi nyinyi ni kikundi cha watu aina gani? Maana hata Kariakoo kuna watu wengi lakini hawafikii usumbufu wenu. Kwa nini usimwambie Joram?
Unajua Mkali unazingua mwanangu. Nimemtuma Joram kwako mara kibao, alafu hampi mshirikiano wowote. Oya, ndio maana nimekuja mwenyewe. Nataka uniambie mbivu na mbichi ziko wapi. Acha kuleta jealous mwanangu, wewe kitu gani kwani? Wewe kwani si bariki mtoto, kwani shida nini?
Mimi ngoja nikuulize swali. Hivi Joram anafanya kazi chini ya nani?
Acha mambo ya kijinga mwanangu. Mbona masuala ya kiwake haya?
Nakuuliza hivyo kwa sababu anatumwa na mabosi wawili kwenda kwa mwanamke mmoja. Yaani wewe unamtuma aje kumuulizia mama Mkali, alafu anakuja na bosi mwingine kutupiga kwa sababu ya mama Mkali. Hizo za wapi hizo?
Mrambeshi. Kivipi?
Kuna bosi mmoja anamiliki bastola ndo amezaa na mama Mkali.
Eh?
Wewe unafanya kazi chini ya nani?
Oya. Mbona masuala ya kiwake haya? Mimi naona umeleta mazoea. Kwa mimi nafikiri hapa tuongelee kwanza kazi, alafu mimi baadaye nitajua nitawasiliana vipi mimi na Joram. Yaani Joram mimi ni mwanangu, nitamalizana naye tu.
Akili yangu ikikaa sawa nitachukua mzigo. Maana hapa katikati nimepitia changamoto sana. Na ndio maana hata magongo yangu nimeporwa yani.
Oya, poa basi. Sawa.
Yetu ya zama unialia ili ika unialia ili ika unialia ili ika unialia ili ika.
Najua unachokusudia na najua nini unawaza juu ya haya yote, ila hakuna sababu ya kufanya haya yote,
Kwa nini?
kwa sababu sisi ni familia.
Familia gani Zuberira? Hmm? Acha sheria ifuate mkondo wake.
Kama sisi sio familia, basi ungeyatamka mabaya yangu yote mbele ya polisi pamoja na mama yako, lakini umeongelea mahakama inichukuze. Tena ukinipa kodi kwamba unaweza kuongelea mabaya yangu yote.
Na mimi nimeona kwa ubinadamu uliouonyesha hakuna hata haja ya kuwa kiburi na kufikishana mahakamani. Mimi nafikiria kumlinda na wewe pia unafikiria kumlinda, lakini tunamlinda akae mbali na lifestyle zetu wenyewe.
Kwa hiyo nini pointi yako?
Sitaki vita na nataka tuzungumze kama familia bila kumuingiza mtu yeyote jinsi ya kumlea mtoto wetu. Hata kama mapenzi yetu yamekwisha, ila tunaweza kuhamishia mapenzi yote kwa mtoto. Na hakuna kitu kingine.
Nini?
Mimi najua siri nyingi sana kuhusu maisha yako. Siri ambazo ukizijua wewe mwenyewe utashangaa. Huenda kuna vitu vingi nyuma yako huvijui.
Hebu naomba uniambie.
Hapana, sio hapa. Kuna mali nyingi sana nyuma zinakungojea.
Mali?
Ndiyo.
Mali gani?
Ukipata muda nitafute, tutazungumza. Ila kama mama yako utamuuliza, mwambie akusimulie kuhusu kilichotokea Oktoba 22. Oktoba 22.
Si ulisema utanipenda sana, sasa mbona meli yetu inazama? Si ulisema utanipenda sana, sasa mbona meli yetu.
Chado. Chado.
Kaa chini. Kaa chini. Naomba nikuulize jambo moja. Kwa nini umemwekea sumu mke wangu?
Mimi? Chado mzee. Nini mnapigana saa hizi tena?
Unaongea nini Imani? Unaongea nini? Mambo ya kifamilia haya kuhusu. Toka! Ondoka!
Chado. Chado. Chado tafadhali. Huyo ni ndugu yako ujue. Chado.
Potea! Leo Imani. Yaani leo nataka nikuoneshe tu kwamba mimi undugu na nyie undugu huo mimi sina. Na huo ubaya mnaotaka nyie nimeuleta hapa mezani tu ushambulie. Ima, leo nakuua.